Tukaweze kupokea kile ambacho Roho wako ameandaa kwa ajili yetu. Tunajikabidhi mkononi mwako, lakini zaidi tukimweka mtumishi wako mikononi mwako, tunamtengeneza kwa nguvu zako na za Roho Mtakatifu wako. Bwana Yesu, wewe ukamuongoze na zaidi ukamtumie kama chombo chako, ili akaweze kuachilia kile ambacho wewe umepanga na umekusudia kwa ajili ya watoto wako. Sante kwa ajili yake, sante kwa ajili ya watoto wako, sante hata kwa ajili ya wote ambao wataingia katika malango haya. Nasi e Bwana, ndivyo tunavyojikabidhi tukiomba ukaanze pamoja nasi, wewe uliye Alfa pamoja na Omega, ukamalize pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Tunaweza kuabudu kidogo. Ile wimbo unaosema Baba yangu uliye mbinguni. Baba yangu.
Haleluya. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Baba nijaze. Baba yangu uliye mbinguni, naomba unigange moyo, uniponye afya yangu Baba, na Roho wako Bwana nijaze. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Matendo makuu mimi nayaona. Ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Matendo makuu mimi nayaona. Sema tena, ni kweli Bwana, wewe ni mkuu, uweza wako ni wa ajabu. Matendo makuu mimi nayaona. Kwa kweli Bwana, wewe ni mkuu. Sikufai kuitwa mwanao, ila ni kwa neema yako tu. Mwili wangu nauweka kwako,
Basi tuombe. Tunakushukuru sana Mungu wa neema, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuliwa, ambaye umetujalia kibali na nafasi hii ya kuweko tena mahali hapa jioni ya leo.
Ni kwa sababu ya upendo wako na ni kwa sababu ya huruma zako. Wanao wa kike na wa kiume tumekutanika, tunahitaji Mungu wetu useme na maisha yetu sawasawa na vile ambavyo Bwana umekusudia. Masikio yetu ya mwilini na ya rohoni yafunguliwe, ili Baba unaposema tuelewe, ili Baba unaposema tujue, ili Baba unaposema tufahamu. Weka maneno na lugha kwenye kinywa changu ambayo Bwana nikiyasema kwa watoto wako yataeleweka na kufahamika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, amen. Makofi kwa Yesu. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Nina kila sababu tena ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii ya leo na kibali hiki ambacho amekiruhusu ili tuwe nacho tena siku nyingine. Bwana asifiwe. Leo ikiwa ni siku yangu ya tatu kusimama katika madhabahu hii. Bwana asifiwe. Na somo ambalo limekuwa likiendelea tangu siku lilipotangazwa ni toba iletayo mabadiliko binafsi. Toba iletayo mabadiliko binafsi. Pengine inaweza ikawa leo ndiyo mara ya kwanza kuja, ili usiwe mbali na sisi tuliotangulia katika eneo la toba iletayo mabadiliko binafsi. Nilisema ni muhimu sana kwa kanisa la Mungu kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko, kwani ndiyo msingi wa maisha ya Kikristo. Nikasema ili mtu aitwe Mkristo lazima awe amegeuka katika kuacha mwenendo wa maisha ya zamani na katika kuacha mwenendo wa maisha ya zamani, yaani kabla ya kuwa Mkristo. Tukasogea mbele, nikasema mambo ya kuzingatia ili kuweza kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi. Nikasema jambo la kwanza ni kugeuka. Jambo la kwanza ni kugeuka na kuendelea katika maisha mapya. Kugeuka na kuendelea katika maisha mapya. Nikasema kugeuka na kuendelea katika maisha mapya ni mfumo halisi wa maisha ya Mkristo wa kuachana na dhambi, kujitenga na dhambi, kukaa mbali na dhambi na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Kasema kwenye mabano andika utakatifu. Tuliangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 na ile aya ya 19. Tukaangalia kitabu cha Yona sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya 9. Tukaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 aya ya 18. Tukaangalia Nabii Isaya sura ya 6 aya ya kwanza hadi aya ya 8. Tukaangalia waraka kwa Waefeso sura ya 5 aya ya 8 hadi ya 11. Tukaangalia pia Waefeso hiyo hiyo sura ya 4 aya ya 17 hadi 24. Tukaangalia na Warumi sura ya 12 aya ya kwanza hadi ile aya ya 3. Tukaangalia na waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza aya 15 hadi ile aya ya 16. Na jana tukaendelea na pointi ya pili inayosema maombi ya kujitenganisha na roho zinazoishi katika eneo lako la makazi. Nikasema kimsingi yako mahusiano makubwa ya maisha ya toba na eneo analoishi mtu, kwa sababu katika kila eneo lililo na kiongozi kwa jinsi ya mwilini linaye pia kiongozi kwa jinsi ya rohoni, na huyo kiongozi wa jinsi ya rohoni ana nguvu juu ya hali za watu wanaoishi hapo kiroho ziweje. Kwa hiyo ili uweze kudumu katika maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi, ni vema kujua tabia ya eneo unaloishi ili ikusaidie kujiungamanisha au kujitenganisha ili udumu katika maisha ya toba.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaangalia kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ile aya ya 12 hadi 16 na kitabu cha Danieli sura ya 10 aya ya 11 hadi ile aya ya 14. Hadi siku ya jana tulishughulika na hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akujalie neema kwenye maisha yako, kwa sababu lengo la somo hili ni kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Tunaposema toba ya kweli, tunaposema toba iletayo mabadiliko, tunamaanisha ile hali ya mtu kuitubia dhambi yake na kuendelea kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine eneo la makazi analoishi mtu linaweza likafanyika sababu ya kumzuia mtu kuishi maisha ya toba. Kwa hiyo ukiifahamu tabia ya eneo unaloishi kwa kutumia ufunuo wa kawaida, hiyo itakuwezesha kujua namna gani uende mbele za Bwana kwa maombi kwa ajili ya kujitenganisha na roho zinazoishi kwenye hilo eneo kwa jinsi ya rohoni, ambazo ndani yake zina viashiria vya kukuondoa mbele za Bwana. Tukasema ule mfano, kuna ndugu mmoja ambaye alikuwa anaishi eneo jingine, alipohamia eneo jingine, tabia yake automatically ikabadilika. Kabla hajatoka huko alikuwa na tabia njema, hakuwa mlevi kabisa, ila alipohamia eneo jingine huyu mtu akawa mlevi. Kwa hiyo eneo la makazi, tabia ya roho ya eneo la makazi ndio ilibadilisha mfumo wa maisha yake. Kwa hiyo ni muhimu sana hii kuitunza kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe. Leo naomba tusogee katika kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu, kujitenganisha. Kujitenganisha na roho za ukoo zilizo kinyume na Mungu. Kujitenganisha na roho za ukoo zilizo kinyume na Mungu. Kujitenganisha na roho za ukoo zilizo kinyume na Mungu. Kwenye mabano weka ukoo usiomcha Mungu. Kwenye mabano weka ukoo usiomcha Mungu. Roho za ukoo zinazoishi katika koo zetu. Roho za ukoo zinazoishi katika koo zetu zinaweza kufanyika sababu ya kumzuia mtu kuishi maisha ya toba. Zinaweza kufanyika sababu ya kumzuia mtu kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko. Zinaweza kufanyika sababu ya kumzuia mtu kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utafungua kitabu cha Injili ya Mathayo ile sura ya 4 aya ya 16 hadi ile aya ya 17. Injili ya Mathayo sura ya 4 nini? Sura ya 4 aya ya 16 hadi ile aya ya 17 ni mstari wa msingi ambao umekuwa ukitembea katika mwezi huu. Injili ya Mathayo ile sura ya 4 aya ya 16 hadi ile aya ya 17. Na nitarudia yale maneno kwa haraka.
Kujitenganisha na roho za ukoo zilizo kinyume na Mungu, kwenye mabano roho ya kumcha Mungu. Roho za ukoo zinazoishi katika koo zetu zinaweza kufanyika sababu ya kukuzuia kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko. Nitasoma hiyo sura ya 4 na ile aya 16 hadi 17. Watu wale waliokaa katika giza wameona mwanga mkuu, nao waliokaa katika nchi za uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Nitarudia hiyo aya ya 17. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi natamani Mungu atujalie neema kwenye hili eneo upate kunielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla sijasema hapo, kama nilivyosema mwanzoni kwamba jambo la msingi linalotafutwa katika toba iletayo mabadiliko ni mtu kuishi maisha ya utakatifu, maisha yanayompendeza Mungu, kwa sababu toba imebeba mambo mawili makubwa kama tulivyoanza kusema kule kwenye utangulizi. Hatua ya kwanza ni kuitubia dhambi yako, alafu hatua ya pili ni kuendelea kuishi maisha ya toba. Na hayo maisha ya toba ambayo mtu anayaishi baada ya kutubu, hiyo ndiyo tunaita toba iletayo mabadiliko binafsi. Na inaitwa binafsi kwa sababu swala la toba linamuhusu mtu mwenyewe. Bwana Yesu atusaidie. Kuna dhambi inaweza ikafanywa kama kikundi, lakini haitahesabiwa huko mbinguni kama kundi. Itahesabiwa kwa mtu mmoja mmoja, kila mmoja ataandikiwa kivyake. Na anaandikiwa kivyake kwa sababu kuna wakati kweli tunaweza tukatubu wote kwa pamoja, lakini wote tusiwe tumesamehewa, wakasamehewa wachache. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu wanasamehewaje wachache? Kwa sababu toba ya kibiblia pengine inaweza ikawa tofauti sana na watu wanavyofanya leo. Ukiangalia watu wa Agano la Kale walipoenda mbele za Bwana kutubia dhidi ya maovu yao, dhidi ya dhambi walizofanya, na hawa watu wa mwanzo wa wakati wa Agano Jipya na miaka ya leo, kuna wakati unaweza ukaona utofauti kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Hawa watu wa Agano la Kale, ingawa kuna wengine walikuwa wanatubu na wanabadilika, lakini pia kuna wengine walirudia rudia, lakini kuna wengine walipozitubia dhambi zao hawakuendelea nazo tena. Kwa hiyo ninachotaka kusema hapa, kuna namna mtu anaweza katubu mbele za Bwana na ile toba ikatoka kwenye vilindi vya moyo wake. Dhambi anayoitubia, aliyoitenda, anaijua au haijui, ameisahau au hajaisahau, lakini anapojinyenyekeza mbele za Mungu, kuliitia jina la Bwana, kuyatubia makosa yake, toba yake inatoka ndani ya vilindi vya moyo. Kutubu kwake kunatoka ndani ya vilindi vya moyo. Na toba ya namna hii kwa kawaida ndiyo inayoleta mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Toba ya namna hii ndiyo inayosababisha mwenendo mzuri baada ya kutubu. Maana yake, kama nimeitubia hii dhambi leo, nikatubu kunakotoka ndani, Baada ya hapo maisha yangu yatakuwa ni maisha ya toba, maana yake maisha ya utakatifu. Lakini ile tubu ya nje ya kawaida, nimekuja kwako Bwana, ninatubu. Na hapa niombe nitumie kidogo mfano wa toba ya kanisa la Anglikana zile siku za Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Ningekuwa nimekariri hizi ningesema, lakini hata nitumie zile ambazo nimekariri za kanisa la Anglikana. Tena sikujitambulisha jamani, inatokea Mwanza. Naitwa Christopher Samson, kanisa la Anglikana. Bwana asifiwe. Nijitambulisha kwa wale wajuzi waliokuwepo. Kule kwetu kwenye kanisa la Anglikana, mnapoingia kwenye ibada, baada ya kusema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tunaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya toba. Na ile sehemu ya toba, mtu anasema anaungama kwamba nimekutenda dhambi wewe na jirani zangu, kwa mawazo, kwa maneno na kwa matendo. Alafu mchungaji anasimama anasema, Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu na akuimarisheni katika wema wote, na mwisho akufikisheni kwenye uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Alafu kanisa linaitikia amen. Sasa wale ambao Mungu aliwapa mafunuo kwenye hiyo gofira, tunaita gofira, Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli. Maana yake kumbe kuna wengine humo ndani wametubu, lakini sio. Kwa hiyo wale ambao hawajatubu kwa kweli, ile gofira ya kuwasamehe haihusiani na wao, ila hiyo inahusiana na wale waliotubu kwa nini? Kwa kweli. Sasa maisha ya nyakati tulizo nazo, kuna hiyo changamoto kwa kanisa la Mungu. Kuna wakati mtu anaweza akaenda mbele za Bwana akatubu kwa ajili ya dhambi yake, lakini pengine ikawa tu aonekane mbele za watu wametubu, lakini ile toba haijatoka kwenye vilindi vya moyo, haijatoka huko ndani. Na wakati mwingine nimewahi kuona mahali pengine kwenye maombi, unawaambia watu twende mbele za Bwana kwa ajili ya maombi ya toba. Unasikia mtu anasema, Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako, tunaomba utusamee makosa na maovu yote tuliyoyafanya katika jina la Yesu, amen. Sishaikutana na sempo ya namna hiyo huko duniani, sio hapa, huko duniani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaona namna mtu alivyoenda mbele za Bwana, huoni kama kuna hali fulani ya tafakari ya kujutia? Yani anafanya toba kama mila, hafanyi toba kwa kumaanisha kunakotoka ndani ya vilindi vya moyo kwamba nimekosea mbele za Bwana, inanipasa nitubu alafu nibadilike. Kwa hiyo anaenda mbele za Bwana kutubu kama mila na desturi iliyopo. Toba ya namna hii kwa kawaida, baada ya kutendeka, huwa haina matokeo yanayoendelea ya mtu kubadilika katika maana ya kuishi maisha ya toba. Bwana Yesu atusaidie. Sasa pointi yangu ni hii. Hapo nimesema kujitenganisha na roho zisizomcha Mungu, roho za ukoo, kujitenganisha na roho za ukoo, nikiwa na maana hii, pengine tunashindwa kufanya toba ya kweli kwa sababu asili ya koo zetu tunazotoka wengine hakuna tabia ya kumcha Mungu. Nirudie hayo maneno. Pengine tunashindwa kuishi maisha ya toba, yaani tunatubu na kushindwa kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko binafsi. Sababu kubwa inaweza ikawa chanzo chake ni asili ya koo zetu tunazotoka, asili ya ukoo wa mtu akiwa anatoka kwenye ukoo ambao kwa asili yao sio wenye tabia ya kumcha Mungu, uwe na uhakika maisha ya kiroho ya huyu mtu tunayoyaita maisha ya toba yatakuwa ni magumu sana.
Kujitenganisha na roho za ukoo wa kwao. Bwana Yesu atusaidie. Na anapojitenganisha na roho za kwao, automatically ufalme wa Mungu unakuja unakaa ndani yake. Yesu anawaambia wanafunzi wake katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 4 aya ya 16, ni unabii uliofanyika quotation. Aya ya 16 ni quotation ya utabiri anaousema nabii Isaya wa kazi anayokuja kuifanya Yesu duniani. Mstari wa 17, Yesu anatambulisha kazi aliyokuja kuifanya duniani. Anasema, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lile neno toba, lile neno kutubu linasimama kama toba, lifanyike kwa wakati uliopo na wakati unaoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wakati uliopo watubie dhambi zao, na wakati unaoendelea Biblia inasema maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia linatafsirika kwenye maeneo mawili. Sehemu ya kwanza, baada ya toba, ufalme wa Mungu unapata nafasi ya kukaa ndani yetu, kuwa katikati yetu. Maana yake ni nini? Maisha yetu yanakuwa chini ya mamlaka na utawala wa kimungu. Lakini sehemu ya pili anatangaza baada ya maisha ya duniani hapa kuna kuurithi ufalme wa Mungu baadaye, ambapo tutakaa pamoja naye milele. Lakini baada ya toba ufalme wake unakuja unakaa ndani yetu na anatembea pamoja na sisi ikiwa tutaishi maisha ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hali hii ya kutubu na kuendelea kumilikiwa na Mungu kwenye maisha yetu, asili za ukoo zetu zinaweza zikawa ni sababu ya kutuzuia kuendelea na maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo ni maisha ya toba, ikazuia kabisa. Kweli Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini kwa kuwa unatoka kwenye ukoo ambao asili yao sio kumcha Mungu, unaweza ukahangaika sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ndio maana nikasema hiyo pointi, kujitenganisha na roho za ukoo zilizo kinyume na Mungu zinazotoka kwenye ukoo wenu. Bwana Yesu atusaidie. Naomba pia uangalie kitabu cha Mwanzo hapo tuone, pengine ndio sababu ya Mungu kumwambia Ibrahim, toka katika nchi yako na jamaa zako. Kiangalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12, hiyo aya ya kwanza hadi ile aya ya 4. Mwanzo 12 aya ya kwanza hadi ya 4. Na Mungu anasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikiwa, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru, Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa Ibrahimu, na wakati huo aliitwa Abrahamu, kwa kuwa alikuwa amebebeshwa kusudi la Mungu, kuandaliwa kupitia yeye litoke taifa la watu wanaomcha Mungu. Nirudie, kwa kuwa Mungu alimchagua Ibrahimu na kumwandaa yeye kwamba kutokana na yeye apate taifa la watu watakaomcha Mungu. Biblia inasema Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe katika nchi yako, lakini na jamaa zako, uende katika nchi nitakayokuonesha, alafu huko nitakubariki, huko nitakufanya kuwa taifa kubwa, huko.
Mataifa kupitia wewe watabarikiwa, lakini pia atakaye kulaani nitamlaani. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kujiuliza, kilimshinda nini Mungu kumbariki Ibrahimu akiwa kwa jamaa zake? Yaani kilimshinda nini Mungu kumbariki Ibrahimu na kumfanya kuwa taifa kubwa akiwa katikati ya jamaa zake? Kwa nini Mungu hakuamua kufanya hivyo? Tutaona ingawa kwenye kitabu cha Yoshua baadaye hiyo reflection yake, lakini kwa haraka, tabia ya asili ya ukoo, tabia ya asili ya kwao na Ibrahimu ilikuwa ni kuabudu miungu, na baba yake wakati mwingine alitengeneza vimiungu visanamu, alafu vikauzwa kwa nchi zingine za wakati huo. Sasa Mungu anapotaka kumfanya Ibrahimu kuwa taifa, lazima aondoke kwa jinsi ya kibinadamu katikati ya ndugu zao wanaoabudu miungu, ajitenge nao. Kwa hiyo anaondoka kwa jinsi ya kibinadamu, lakini kibiblia tunapofanya biblical reflection, kutafuta fundisho la kutusaidia kwa ile habari ya Ibrahimu kuondoka kwa ndugu zake kiroho inatusaidiaje? Maana yake kiroho ni kutoka kwa jamaa zako, kujiondoa kwenye zile roho za miungu zinazotawala kwenye ukoo wa kwenu. Kwa hiyo Mungu anamwambia Ibrahimu, ondoka, na Ibrahimu anaondoka, na huko tunaona safari ya maisha yake inaendelea. Kwa hiyo maana ya kuweka mstari huu ni kutaka utusaidie kujua kwamba kuna sababu ukikaa ukiwa bado umeunganishwa na roho ya miungu za kwenu wasiomcha Mungu na unaye Yesu Kristo, kuna uwezekano mkubwa wa kuishi maisha ya Kikristo, maisha ya toba yaliyo na kifafa. Unasimama na Bwana miaka miwili, mwaka wa tatu chini. Bwana Yesu atusaidie. Tunakuona mwezi mmoja umechemka, mwezi mmoja una Bwana, miezi miwili una Bwana, uko spidi na Bwana. Mwezi wa tatu spidi inaanza kupungua, spidi inaanza kufanyaje? Spidi inapungua, spidi inapungua, spidi inapungua. Inatokea tena semina katikati, inaamsha moyo. Bwana Yesu asifiwe. Inatokea tena semina katikati, pa inakubusti, unaanza spidi, unaanza spidi. Semina ikiisha kama leo, au maombi yakiisha kama leo, yaliyotangazwa ya muda fulani yakiisha kama leo, unaongeza wiki moja ya pili ukiwa kasi. Zile kasi tatu zikishaisha, unarudi tena nyuma, nyuma, nyuma. Tena wakikaa vibaya, wasipokupigia simu hata kukuuliza mpendwa, where are you? Wasipokuuliza na imefanyeje? Imetoka. Bwana Yesu atusaidie. Tatizo ni nini? Huko kwenye foundation yetu, huko kwenye misingi ya kwetu, huko tunakotoka, huko tunakotoka. Bwana Yesu atusaidie. Wana neema wale ambao katikati ya maisha ya safari ya wokovu walikumbuka kujitenganisha, kujichomoa kwenye hiyo cheni ya ukoo, kwenye hilo eneo la kutoka kumcha Mungu. Hao walipata neema. Hebu tuangalie mfano mwingine hapa wa kitabu cha Yoshua. Kitabu cha Yoshua ile sura ya 24. Nitasoma 24 sura, alafu nitarudi sura ya 6. Nitasoma sura ya 24 mstari wa 14, sura ya 24 mstari wa 14 hadi ule wa 15, alafu nitarudi nisome hiyo sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tasoma Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 hadi 15, alafu nitarudi nisome sura ya 24 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6.
Neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikia yeye Bwana. Na nyinyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukirudi sura ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yoshua akawakusanya kabila zote za Israeli huko Shekemu, akawaita wazee wa Israeli na wakuu wao na waamuzi wao na maakida yao, nao wakahudhuria mbele za Mungu. Yoshua akawaambia watu wote, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, baba zenu hapo zamani walikaa ng'ambo ya mto, maana Tera baba yake Ibrahimu naye ni baba yake Nahori, wakaitumikia miungu mingine. Nami nikamtoa Ibrahimu baba yenu toka ng'ambo ya mto, nikamwongoza katika nchi yote ya Kanaani, nikaongeza uzao wake, nikampa Isaka, kisha nikampa huyo Isaka Yakobo na Esau. Nami nikampa Esau mlima Seiri au miliki. Yakobo na watoto wake wakashuka Misri. Kisha nikamtuma Musa na Haruni, nikawatoa ninyi, nikawatoa baba zenu mtoke Misri. Nanyi mkafikiria bahari, Wamisri wakawafuatia baba zenu kwa magari na wapanda farasi mpaka bahari ya Shamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika sura hii ya 24 na ile aya ya 14 hadi aya ya 15, Biblia inasema Yoshua anawaambia hawa watu, basi chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Na anaanza na yale maneno ya kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Je, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, au miungu ya hawa Waamori ambao mnaishi katika nchi yao? Lakini mimi na nyumba yangu, kwa maneno mengine mimi na familia yangu, kwa maneno mengine mimi na jamaa zangu, tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa na baadaye na hao watu walisema acha tusimwache Bwana, lakini nachotaka ujue ni hiki: hawa Israeli wametoka nchi ya Misri na wanaambiwa mnakwenda nchi ya ahadi ya Kanaani, na mazingira yanaonesha tayari wamefika Kanaani. Na huko nyuma Mungu aliwaambia, hiyo nchi mnayokwenda hakikisheni wote waliopo mnawaua, msipatane nao, msishikamane nao, msioane nao, watoto wenu wa kike msiwape wale, na watoto wenu wa kiume msiwape wake za hawa wa Kanaani. Hakikisheni wote mnawaua, msiabudu miungu ya kwao. Sasa wao walipoona kila kabila limepata mahali pa kukaa, wale wachache waliobakia wakawaacha wakijitia moyo kwamba hawatawaweza. Bwana Yesu atusaidie. Wameishi, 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 na hao wengine Waamori wapo huko ndani, wameishi nao. Tabia ya Waamori ni kuabudu miungu mingine. Kwa kuwa wanaishi kwenye eneo hilo pia la watu wanaoabudu miungu, na asili ya kwao ni kuabudu miungu. Asili ya kwao na Ibrahimu huko kwa Tera ni kuabudu miungu, kama tulivyoona hapo mwanzoni. Yoshua amewakusanya hao makabila na Waisraeli wote, akaanza kuwapa historia baba yake Ibrahimu Tera na hivi na hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa hawa watu wapo kwenye eneo la watu wanaoabudu miungu kwa kuwa walikosea hapo kwanza, lakini pia asili ya nyumbani kwao ni kuabudu miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maisha yalivyokuwa yanaendelea, hawa watu wakamwacha Mungu na wakaanza kuabudu miungu mingine. Ndiyo maana anasema Yoshua, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kwa kuiweka mbali miungu ya hao Waamori ambao mnakaa katika nchi yao. Kwa hiyo Yoshua anaona hawa watu wamebadilika, wameiacha siri ya Mungu, maagizo ya Mungu wameachana nayo na wameanza kuabudu miungu. Anaona kitu gani hapa kinaendelea? Akaona ni wakusanye kabila zote za Israeli pamoja na hao viongozi wa Waisraeli pamoja, pengine ni wasimulie wajue asili yao ni ipi, wametoka wapi. Kwa hiyo anawaambia wapendwa, huyu baba yake na Ibrahimu, huyu Tera baba yake na Ibrahimu na Nahori, hapo zamani waliitumikia miungu, lakini Mungu akaamua kumtoa baba yenu Ibrahimu, akamuongoza, akampa Kanaani, baadaye akashuka Misri, akampa watoto waliozaliwa wakaendelea. Kwa maneno mengine, tabia hii ya ninyi kuabudu miungu, baba zenu waliabudu huko nyuma. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kuna wakati maisha yetu ya kiroho tunapitia pagumu, tunashindwa kuishi maisha ya toba kwa sababu ya asili ya koo zetu tunazotoka. Haleluya, watu wa Mungu, koo zetu tunazotoka, koo zetu tunazotoka. Na mimi naamini mtanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa naamini somo hili la kujiondoa huko inaweza isiwe mara ya kwanza kusikia leo, ushawahi kusikia tena. Bwana Yesu atusaidie. Lakini pointi yangu ni kwamba kuna wakati tunashindwa kuishi maisha ya toba. Tatizo inaweza ikawa sio sisi, ila ni kwa sababu hatujapata neema ya kwenda mbele za Mungu kikamilifu, kujiondoa kwenye hizo roho za ukoo zisizomcha Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie kanisa. Nione mfano huu pengine unaweza ukatusaidia, na mwingine mifano Mungu akitupa neema anaweza mkasema. Nakumbuka wakati fulani tukiwa hapo chuo Kongwa pamoja na mchungaji Geoffrey, huwa kuna utaratibu katika kila mwaka, kuna wiki ya utulivu, kuna wiki ya utulivu. Katika hiyo wiki ya utulivu mnaweza mkaandaa semina, mkakaribisha mtu akaja akafundisha. Kanoni mmoja alikuja kufundisha pale, akafundisha somo la kufunguliwa kutoka katika vifungo. Akasema katika timu yao ya kundi, maana yeye hakuwa peke yake, walikuwa na timu, ila wakati huo huyo mmoja wao hawakuja naye ambaye tusimulia. Akasema walikuwa na mwinjilisti mmoja kwenye timu yao, umri wake umeenda, lakini yule mtu hawaoni kama anaoa na wala hawaoni kama anatangaza uchumba, na hakuna historia ya maisha yoyote kwamba alishagawahi kuwa na mtoto. Bwana Yesu atusaidie. Kuna wengine kabla ya kumjua Kristo huko, kuna watoto waliwahi kukutana nao huko, watoto wakakutana nao mahali, alafu wakawachukua wakawa wa kwao. Bwana Yesu atusaidie. Naamini hapo mmenielewa, si ndio? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu hakuwa na historia hiyo, alikuwa mwaminifu mbele za Bwana, lakini shida yake hawaoni anaoa. Wakamuita kama timu, wakakaa naye, wakamuuliza, mpendwa, tunaomba utuambie kuna shida yoyote pengine, mbona hatuoni unaoa na umri wako unakwenda, kuna nini? Nawaambia wana wa Mungu, na mimi sijui ni kwa nini. Kumbuka huyu ameokoka, na kuna wakati anahubiri mikutano ya nje, na kuna wakati anawaita watu anawaombea na wanafunguliwa.
Funguliwa, lakini hana uwezo wa kuoa. Bwana Yesu atusaidie. Wakamuuliza, akawaambia, mimi sijui ni kwa nini, sina mapungufu yoyote. Na akawaambia, lakini changamoto niliyo nayo, ninapoanzisha uchumba na mtu na binti, inapofikia hatua ya kumwambia binti, nataka nitume wazee waje kwenu wajitambulishe, lakini pia waulize na mahali. Kwenye hiyo siku napokutana naye, napomwambia tukutane mahali na jambo la kukwambia, kawaambie wazazi 1, 2, 3. Anasema ghafla binti anakataa. Anasema mimi jambo hili nimeahirisha lisiendelee. Bwana Yesu atusaidie. Anasema mimi jambo hili nimeahirisha, naomba lisiendelee kwa sababu hivyo tu nimeahirisha. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo akawaambia wale watumishi, binti wa kwanza imekuwa hivyo, binti wa pili imekuwa hivyo, binti wa tatu imekuwa hivyo. Na mimi nikafikiri yamkini Mungu ameamua kuniacha niwe hivi, nimtumikie tu yeye, niachane na mambo ya familia, niwe kama padri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akafikiri hivyo. Wale wapendwa akasema inaweza ikawa sawa, lakini hebu simama katikati yetu, alafu tukuzunguke tuombe kwa ajili yako, ili ukitafuta mwingine Mungu akupe. Bwana Yesu atusaidie. Watumishi wa Mungu wakaingia mbele za Bwana kwa maombi ya mzigo yanayotoka ndani, sio ya kusema tu kaa tukuombee, Baba katika jina la Yesu msaidie mwanao Baba ili Mungu amtendee neema. Amen. Amini Mungu amekujibu. Si hapo maombi ya namna hiyo, watu wanakuombea ili kukutia moyo hivi. Wale wakaenda mbele za Bwana kwa mzigo. Kwanza wakaenda maombi ya kumweleza Mungu taarifa, Baba, sisi ni watumishi wako, tumekuja na wewe umesema hakutakuwa tasa wala mwenye kuharibu mimba katika nyumba ya Israeli. Tunajinyenyekesha kwako, tunaomba toba na rehema kwa ajili yetu, lakini pia toba na rehema kwa ajili ya mtumishi wako. Baada ya kufanya hiyo saiko ya maombi kwa muda, wakabandika mikono juu yake yule mtumishi wa Bwana chini, aliyekuwa anahubiri, anaombea na watu wanafunguliwa, zamu yake chini. Bwana Yesu atusaidie. Alipodondoka chini, kimsingi ndani yake yeye kulikuwa hakuna pepo, yani hakuna pepo ndani yake, lakini aliyekuwa anaishi kwenye ukoo wao, maana baada ya kudondoka baadaye wakauliza, kwa jina la Yesu fumbua kinywa useme wewe ni nani na upo ndani ya huyu mtumishi wa Mungu kwa sababu ipi? Babu akaanza kusema, akasema, mimi ni babu yake, ninaishi kwenye ukoo wao na kwenye ukoo wetu huko kwa mizimu, huyu alichaguliwa kwamba hataoa na wala hatazaa. Bwana Yesu atusaidie. Hataoa na wala hatafanyeje? Hatazaa. Kwa hiyo wakaliuliza, likasema wakati ule akishapatana na binti na wakafanya makubaliano ya kukutana ili apeleke taarifa ya uchumba kwao, mimi ninainuka kutoka kwenye ukoo wetu, naenda ninavaa sura yake. Kwa hiyo haonekani yeye kwa binti, naonekana mimi. Eti wasichana huko hapa, baba umeshaoa? Bado unasoma? Mungu abariki. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa nataka nitumie mfano kwa mtumishi wa Bwana, lakini sio hivyo, ni mfano tu kwamba yupo binti hapa ndani, mmekutana, Yesu ni Bwana.
Mkaanza yale mazungumzo ya kwenu wenyewe, na moyo wako sasa ukaona sababu ya kumtuma kwamba wazee wanataka waje. Sasa ile siku umemwambia mpendwa, naomba tutakutana baada ya ibada na neno la kukuambia. Sasa mmetoka kwenye ibada, mpo pembeni, anakuona ghafla umebadilika, umekuwa babu. Naambia sasa bwana, ule ile habari. Kwanza wewe ni nani? Mimi ndio fulani. Mbona sikuelewi? Mimi ndio fulani. Sasa kawaambie nyumbani siku fulani, hii habari haipo. Kama unakuona sio wewe, hii habari haipo. Eti binti uliyeko hapa ndani unaweza kweli leo unamuona ni huyu, alafu kesho ni mwingine. Unaweza ukakubali kweli aje nyumbani kwenu? Sasa hii sampuli mbona sijawahi kuiona? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa kwa yule mwinjilisti. Hakuweza kuoa. Tatizo sio la kwake, tatizo ni roho iliyopo kwenye ukoo wa kwake. Kwa hiyo sasa walichofanya, wakamwita yule babu, wakamwambia sasa babu, sikia, kuanzia leo wakati huu na saa hii huna mamlaka tena ya kukaa hapa ndani. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo, na kwa jina la Yesu tunamtenganisha huyu mwinjilisti na roho zote za miungu ya kwao zilizokaa kwenye lango la kumzuia asioe. Hiyo cheni tunaikata kwa damu ya Yesu na tunamuingiza kwenye ukoo wa wazao wa Yesu Kristo ambao lazima waoe na lazima wazae katika jina la Yesu. Yule babu akaondoka. Yule babu alipoondoka, mtumishi wa Bwana akamwona binti, wakatoa na mahali, akafunga na ndoa, na injili ya Yesu Kristo ikaendelea. Huyo hapo nataka nichomekee neno. Unaweza ukaona kuna wakina dada wamekaa muda mrefu hawajaolewa, kumbe sio kwamba sio wazuri, wazuri kabisa, wana tabia nzuri kabisa, lakini kumbe akiwa anatembea barabarani watu wanamuona ni bibi kizee. Sasa wewe bibi kizee, nani aje amchumbie? Wewe utaoa bibi kizee, wewe ni kijana uoe bibi kizee. Eti wana wa Mungu, unaweza kuoa bibi kizee, mtumishi wa Bwana? Unaona bibi uoe bibi kizee? Huwezi. Ila Bwana akisema unaweza kuoa. Unaona mtumishi wa Bwana, hata kama Bwana akisema haiwezekani. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna watu wanashindwa kuolewa, pengine wao walishagaondolewa, vibibi vilishakaa, vilishasema huyu anaandaliwa kurisishwa mikoba. Bwana Yesu asifiwe. Unaona yupo kabisa ameokoka vizuri. Tena wakati mwingine Mungu amembariki sauti ya kiimba, akiimba mpaka watu wanasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakuna. Bwana Yesu atusaidie watu wa Mungu. Kwa hiyo nimetumia huo mfano nikiwa na maana kama roho hii inaweza ikaishi ndani ya mtu na ikamzuia asioe, na ikawezekana ingawa anamtaja Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi, kwa sababu hizi roho za mila na ukoo zinaishi kwenye damu, zinaishi kwenye ukoo, huko kwenye damu, huko kwenye vinasaba ndipo zinapoishi. Na kwa kuwa zinaishi kwenye vinasaba, maana yake wana uhalali wa kufanya maamuzi juu ya watu wote waliopo kwenye huo ukoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana uhalali wa kufanya maamuzi. Kwa hiyo wewe unayeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapokea nguvu ya Roho Mtakatifu inakuwa juu yako, lakini kumbuka bado unatambulikana wewe ni wa ukoo huu. Kwa hiyo utasimama katika maisha ya wokovu ambayo ni toba. Kweli umesimama na Mungu, unaenda na Mungu, lakini katikati ya maisha ya kiroho kuna upinzani wa kiimani unaokutana nao. Kwa mfano, kwenye ukoo wenu kuna tabia ya uzinzi. Kwenye ukoo kuna tabia ya uzinzi. Umeokoka, Yesu ni Bwana. Katikati ya maisha ya kiroho unapita kama upepo fulani wa kusumbuliwa mwili wako. Wanapita mama, anapita mwanamke mbele yako, Yesu Kristo ni Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini unasikia shauku kule ndani ya kumtamani huyo mama, ingawa umeokoka, hufanyi naye dhambi, husikii kumuita kufanya naye dhambi, lakini ule Unasikia ile hali ya kutamani kufanya uzinzi, kufanya uasherati pamoja naye, na wengine mwili unawapa shida. Anachokimbilia, anajua kwa kuwa nimeokoka, anaanza kukemea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakataa hii hali ndani yangu, pepo achia, kwa jina la Yesu, pepo achia. Anapambana, anaanza kupumua. Ha, ha. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa nne, akipita tena mama mwingine, moyo unabadilika. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kushindana na hiyo roho, kushindana na hiyo roho, kushindana na hiyo roho, kushindana na hiyo roho. Na wengine amefika mahali wakamwacha Bwana wakazini. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtumishi wa Bwana mmoja alinipa ushuhuda. Tena alisema, naona huyu alisema ushuhuda wa kweli. Sasa fikiria haya mazingira. Yule ndugu nilikutana naye huko Kenya, kaniambia, watumishi wa Bwana, kuna jambo la ajabu limenitokea kwenye maisha yangu. Kaambia ndio. Kwa ni mwaka 2006. Kuna jambo la ajabu limetokea kwenye maisha yangu. Kaambia ndio, nilipi? Maana nilikuwa na siku tatu za kufunga na kuomba, siku tatu kavu, kuanzia asubuhi hivyo. Nikisema kavu mnaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Siku tatu kavu. Nilipomaliza mafungo nikasikia hamu ya kufanya uasherati, alikuwa hajaoa. Nikasikia hamu ya kuwa na mwanamke. Nikampigia mchumba wangu, nikaamini kwa sababu tayari ni mchumba wangu, hakuna shida. Bwana Yesu atusaidie. Sasa hebu fikiria, huyu mtu amekaa kwenye maombi siku tatu kavu, anamaliza maombi ya siku ya tatu ya kavu, hiyo roho inainuka, imetoka wapi? Bwana Yesu atusaidie. Tulipojaribu kufuatilia, kumbe ni roho ambayo inakaa kwenye familia. Na huyo kijana alikaa muda mrefu sana bila kuoa, na tabia yake, sijui kama mtakuwemo humu ndani, Mungu tawajalie neema. Tabia yake ni kijana, lakini anapenda kukaa karibu na wamama, wadada, wadada. Yaani hao ndio watu wake. Mbona mmecheka sana eh? Haleluya. Yaani wapo wanaume, lakini kwa sehemu kubwa tabia yake ni kukaa na hawa wadada, hawa wadada, hawa wadada, hawa wadada, hawa wadada. Kuna wengine kweli hivyo kibiolojia wanaweza akawa wameumbwa hivyo, lakini hawa wengine wenyewe sio kibiolojia, yaani ni sempo ya ufalme mwingine ambayo inatoka kwenye ukoo kwao. Yaani yeye yuko tu hivyo, anapenda kukaa na hao tu muda wote. Bwana Yesu atusaidie. Na sampuli za namna hiyo kuoa huwa ni shida sana. Mpaka itokee neema ya Mungu wakati mwingine mpaka tuitishe kikao cha baraza la wazee, mpendwa, vipi? Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo yule mtu akawa kwenye hali ya namna hiyo. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu wa mbinguni akujalie neema ili tuweze kuishi maisha ya toba ambayo ndiyo utakatifu, maisha ya kugeuka, maisha ya kutenda kama Mungu anavyotaka. Kuna wakati kama hali ujichunguze mwenyewe. Kwa wale ambao tunapata neema ya kuja kwenye Morning Glory, tuna somo linalosema udhaifu wa mtu kama lango linaloweza kusababisha shida kuishi maisha ya toba iletayo mabadiliko. Kwa hiyo, kwa kuwa unajijua na kujielewa, Mungu amekupa neema, unajifahamu. Hata hapa ninapoongea unajifahamu, kwa kweli niko vizuri, nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini kwa kweli, wana wa Mungu, umbea, mimi umbea, niko vizuri. Kama ingelikuwa kuna watu wanatoa vyeti, ningelikuwa na PhD ya umbea. Si wapo, kuna watu kanisani huko ni wapendwa kabisa. Tena wakati mwingine mkikutana naye kwenye maombi, naweza katoka hivi, jamani, huyu ndugu labda huwa wanamsingizia. Huyu anayejimimina hivi na mwana analia mbele za Bwana namna hii, huyu ndiye mwenye umbea ule wa namna ile. Bwana kama vile wanamsingizia mama fulani. Ni kweli, wewe kama uamini mtafute na fulani umuulize. Hata mimi nashangaa. Bwana Yesu atusaidie. Asili ya kwao umbea. Kuna wengine asili ya kwao akikopeshwa pesa kulipa mpaka wapelekane mahakamani, polisi, tukusanye nzengo. Huko kwa Wasukuma wanasema nzengo. Bwana Yesu atusaidie.
Tukusanye wapendwa, alipe. Ni asili ya kwao. Ameokoka ndio, lakini hawezi kukabidhiwa fedha. Hii hapa pesa awe nayo mkononi. Hawezi kukabidhiwa pesa ya watu wengine. Yaani ukimkabidhi hiyo pesa, nikasema kule asubuhi, ukimkabidhi pesa akaiweke benki, labda muandae na kamati maalum ya kumsindikiza aende akaweke pesa benki. Lakini akienda mwenyewe, wakala wa benki ni pale nyumbani kwake, ni nyuma ya benki. Mmeachana naye, mnasubiria muone kwenye kikundi chenu kama kuna message zinaingia, fedha fulani imewekwa, hakuna. Fedha fulani imewekwa, hakuna. Napompigia simu majibu anayosema, wakati tumeachana tu nilipigiwa simu nyumbani ya haraka, kwa hiyo nikaona nikasovu kwanza hilo jambo, halafu kesho nitaweka. Mnasubiria ile kesho aliyosema ataweka, kimya, hamuone message. Kumbe alipopewa ile pesa, mzimu wa kwao ukaja ukasema Yesu ni Bwana. Yamkini Mungu ameipitisha hii pesa kwangu ili nikatatulie lile jambo, halafu kesho kutwa nitakapopata fedha nyingine nilipe. Anasubiria apate ile fedha, imeondoka. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo watu wa Mungu, Mungu wa mbingu na nchi akujalie neema kwenye maisha yetu. Jalie neema kwenye maisha yetu. Pata nafasi, nenda mbele za Bwana mwenyewe binafsi. Mwambie Mungu, ninakuja mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine ambatanisha na sadaka. Nenda mbele za Mungu, ichukie hiyo dhambi ambayo unashindwa kuiacha. Usione ni fani kukaa nayo, kwa sababu tarajio la maisha yetu baadaye ni kuurithi uzima wa milele. Yesu anawaambia wanafunzi wake na watu wasikilizaji wake, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Amiliki ndani yenu kwa wakati huu, lakini baadaye mkaurithi. Nenda mbele za Bwana, jipeleke mbele za Mungu mwenyewe binafsi, shughulikia hiyo roho. Mwambie Bwana, nimekuja kwako leo, maombi yangu sina mengine, najitenganisha. Hii dhambi nimejaribu kuiacha, nimepambana nayo, lakini bado ina mimi, nami natamani niyafanye mapenzi yako, najitahidi, lakini katikati ya maisha najikuta nimebadilika, vitu vingine vinaingia ndani yangu. Najileta kwenye madhabahu yako kwa upya, najikomboa, najiondoa kwenye hiyo cheni ya hizo roho za ukoo. Na mimi nikwambia, maombi ya namna hii usiyaombe siku moja tu. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Huyu mtu ni mwenye haki, lakini ili maombi yake yawe na haki mbele za Mungu ni pale yatakapokuwa yamefanyika kwa bidii. Kwa hiyo ninaomba leo, kesho naomba, kesho kutwa naomba, siku nyingine naomba, mpaka nitakapoona ile hali imekatika ndani yangu, haiendelei. Hapo ndipo nitakapoamini Bwana amenitendea, na hapo ndipo nitakapoamini kwamba Bwana amenifungua. Na baada ya hapo sasa nafanya maombi ya kujifunika kwa damu ya Yesu, nafunika ile milango yote ambayo adui alikuwa anaitumia kudakua huko, kuchukua kwenye ukoo wa kwetu na ilivyo chai ya asubuhi, chai, chakula cha mchana na chakula cha usiku. Mwambie Bwana, najifunika kwa damu yako daima. Ukifanya namna hiyo, naamini kuna mahali, maana Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbingu na nchi atujalie neema. Leo nimeona niseme na kesho Alhamisi niseme, alafu Ijumaa pia tunaweza tukawa na muda mrefu wa kuomba. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Tunakurudishia sifa, utukufu Bwana na heshima. Neema yako itujalie kujua, neema yako itujalie kufahamu hizo roho zinazoishi kwenye familia zetu ambazo ndani yake sio tabia ya kumcha Mungu, ili zisipate nafasi kwenye maisha yetu. Nasi e Bwana tutembee sawasawa na vile unavyokusudia, katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba na kuamini, amen. Mungu wa mbinguni awabariki.